Yes, bana, upcoming superstar katika Bongo Flava Gib Cater ametoa rekodi yake ya Chini featuring Rich Mavoko, Good Work kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV wiki iliyopita. Alitambulisha na alizungumza na kuonyesha kumshangaa sana mshikaji wake, namzungumzia Bright ambaye yeye ameendelea kumuimba yule binti ambaye alikuwa na mahusiano naye, namzungumzia Anita Cha Wote. Kwenye E News Gib Cater anasema kwamba Bright hana washauri wazuri.
Bro, hivi hivi huoni kama huo ni ukosefu wa ubunifu? Kwa sababu ngoma ya Anita Matonya alitoa tarehe 3 mwezi wa 5 2018, akashoot video aka release. Tayari ikahit na kila mtu anajua. Then unakuta mtu mwaka 2019 bro, watu wanaingia kwenye Afro pop mpaka watu wanajaribu kuchukua nyimbo za aina ya Nigeria, watu wanafanya collab za nje, afu wewe leo tunakuja kutuambia Anita Anita Anita. What man bro, huo ni ulevi wallahi nakwambia. Yani wallahi nakwambia huo ni ulevi.
Ameonyesha kupenda penzi na la Anita, ameamua kumtukuza kwenye wimbo baba. Hii udhani labda ni kwake ni sahihi zaidi?
Kama angekuwa anamtukuza afu katoa hit pia ingekuwa issue. Sasa bro, unamtukuza kwa wimbo wa aina ile, then yani hapo ni upungufu tu wa ideas. Unaona kabisa mtu kakosa mshauri. Ujue mimi ningependa kumshauri mdogo wangu, ni katangulia, lakini tena nishaona ni mdogo wangu Bright. Ajaribu kutafuta mshauri, ajaribu kutafuta watu ambao wanaweza wakamuonyesha kwamba pita njia hii. Ujue mimi na watu wananishauri. Sasa yeye akitoka huku kapata ile Anita mambo poa, zile nakuimbia huku. Hiyo anaachia eti utaachia hiti hivyo bro. Unaachia hiti haziachiwi kwa mood bro. Hiti zinaachiwa kwa kupangiliwa vizuri, mtu anaandika, anatafuta washauri, wanasikiliza, wanakuambia toa hiki, weka hiki. Hivyo ndo tunafanya kazi. Kumbe shagundua kuna wafanya kazi na walevi.
Unataka kuniambia Bright ana washauri?
Kwanza kila mtu anajua, wewe hujui. Inatakiwa a fight sana arudi kule alikotoka, kwa sababu alikokuwa mara ya kwanza alikuwa na washauri, akawa anaachia hit na akawa anaenda. He was going to places my bro. Lakini sasa hivi unajua kabisa kuna sehemu alitoka. Sasa hivi yupo tu mwenyewe mwenyewe. Nimwambie bro, sawa Anita ni hivyo. Sasa kama hapo, kama mimi ningekuwa manager wa Bright, unajua ningemwambiaje? Ningemwambia okay, hii si ndo ngoma ya Anita. Haya, chukua hii ngoma mtumie WhatsApp. Afu awe anasikiliza Anita mwenyewe. Afu tutafute goma la kuwapa Watanzania, kwa sababu ile pale ngoma sasa ni ya Anita. Haya, wewe unasikiliza?
Unataka kuniambia wimbo wa Anita, Bright angemtumia Anita mwenyewe WhatsApp ausikilize kuliko kutuletea sisi radio na TV?
Kwa sababu we kama mfanyabiashara huwezi ukawa unaleta bidhaa za kumpelekea mke wako labda au familia yako, ukawa unaleta kwenye duka lako bro. Wateja unajua wanataka nini? Wateja sasa hivi bro wanataka hiti, watu wanataka chini chini chini, baby nyonga chini hivyo, yani watu ndo wanataka vitu hivyo. So kuna wimbo wenye tamu tamu, nyimbo ngapi zinaitwa tamu? Bro, hiyo hamna. Hiyo hamna. Sema poa, lakini kama yeye anahisi huko sawa, then endelee. Bright aendelee, afanye vitu vyake kama anahisi ataenda, kama kweli itampeleka apande ile gari atembee, lakini mimi nahisi huko kwenye baiskeli. Sisi tuko kwenye magari sasa hivi tunaondoka business.
Utamu wake zaidi ya tende, vipi simpende? Yeah. Mtoto sexy anaga kokoro, chumbani anacheza gandomboro, navyofyonza supu ya kongoro hapo kime.